Miongoni mwa taarifa ambazo zimesambaa sana siku ya leo ni taarifa ya msemaji mkuu wa serikali ambayo imetolewa kwamba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameahidi kuweza kutoa shilingi milioni 5 kwa kila goli ambalo litafungwa na timu za Simba na Yanga kwenye michuano yake ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho weekend hii, ambapo Yanga wao watacheza kwenye Kombe la Shirikisho dhidi ya TP Englebert Mazembe katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam siku ya tarehe 19 Jumapili ambayo itakuwa ni saa 1 za usiku. Lakini Simba wao ni tarehe 18 Jumamosi saa 1 ya usiku dhidi ya Raja Casablanca, Raja Club Athletic kutokea nchini Morocco. Sasa ndivyo ambavyo mechi hizi zitapigwa na mechi za kusisimua sana ambazo zitapigwa baada ya michezo ya mkondo wa kwanza, timu hizi zote kuweza kuruhusu kufungwa ugenini. Simba akifungwa bao 1 dhidi ya Horoya AC, Yanga akifungwa bao 2 dhidi ya US Monastir. Wote hawa wakifungwa magoli yote kwa mipira ya vichwa, kwa maana ya mipira ambayo imetokana na free kick, lakini set pieces hizi ambazo zilipigwa na hatimaye timu hizi zikaweza kufungwa. Sasa kauli hiyo ni kama imekuja kukaziwa zaidi na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye kupitia mitandao yake ya kijamii kwa mara nyingine tena ameandika kuwa michuano ya CAF mwaka huu tunawakilishwa na watani wa jadi Simba klabu bingwa na Yanga kombe la shirikisho. Kama alivyojulisha msemaji mkuu wa serikali, natoa hamasa ya shilingi milioni 5 kwa timu hizi mbili kwa kila goli watakalofunga. Tuwakilisheni vyema na watakia heri. Ndivyo ambavyo Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuandika kwa mara nyingine tena kwa ajili ya kuweza kuvikumbusha vilabu vya Simba na Yanga na kuonesha shauku yake kubwa ya kuona vilabu hivi vinafanya vizuri katika mechi yake ya Ligi ya Mabingwa na Kombe la Shirikisho. Kazi kwenu Yanga, kazi kwenu Simba Sports Club. Hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Endelea kufuatilia Uhondo TV na hizo ni update mbalimbali kama ambavyo zinajiri, na hiyo ni katika upande wa michezo. Meni top score red footer jezi namba 7 mgongoni Imani Chazi, na hii ni Uhondo TV.